Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Ga Power TV Online, of course, nikukumbushie kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mbele ya skrini ya kamera nipo na Jay Dollar ambaye sasa hivi mtu wa hapa. Tunazungumza naye kwa machache kwenye kuzungumzia mziki, lakini pia kuzungumzia shughuli ambazo anakuwa anazifanya. Habari yako?
Fresh kaka.
Kama kaa, nguvu ipo show show.
Kawaida sana. Imejaa kinoma.
Sasa hivi umezoea mji.
Sasa hivi kabisa mwenyeji hapa napokea wageni.
Sawa bana, twende straight kwenye point kwa kuwa hatutakuwa na muda mwingi sana wa kuzungumza. Mazingira haya labda unayaonaje mpaka sasa kwa takriban kama siku ngapi hivi ambazo umekaa hapa?
Mazingira yako poa, afu nimeyapenda sana.
Ni kipi labda ambacho unakuwa unakipenda sana, lakini pia ni kipi ambacho unakuwa kama kidogo unakiona kwamba kinataka kuzingua hivi?
Kitu ambacho nakipenda ni movement, watu yani wamejaa nini, afu watu ni wengi, vitu ni vingi, japokuwa kuna vile ambavyo kidogo vimeniboa kama mtandao nini.
Mtandao ndio unakuwa kama unakusumbua.
Umenisumbua sana na unaendelea kunisumbua.
Aha. Pisi za hapa hujaziona
Nimeziona ila
tofauti na yule ambaye ulifanya naye challenge?
pisi zipo na naziona, lakini sipo kiivo, nipo kikazi.
Upo kikazi zaidi.
That's all.
Lakini pia kunakuwa na wale watu wanazungumza mtandaoni kwamba huyu ndo amekuja kuteka kempu au amekuja kupita na upepo wa baadhi ya watu. Hawa tunawajibu kitu gani?
Mi siji kuteka na siji kupita na upepo wa watu. Mi nakuja tu kufanya kazi, mimi kama mimi. Yani nifahamike mimi kama mimi, sio kwamba nimekuja ndo yani nishikilie, yani hamna, mziki utaendelea, sio kwamba nitabaki mimi au nakuja ndo ni wazime watu hapa, hapana.
Namba moja.
Mziki wanaofanya wataendelea kupewa attention yao kama wao, na mimi natafuta attention yangu kama mimi. That's
Sawa bana, umeshafanikiwa kurekodi na baadhi ya wasanii kwa hapa mpaka sasa au
yeah, of course.
kama wangapi hivi?
Wapo kama wanne hivi.
Hawajawa watu kama wasumbufu sumbufu hivi, vimba kuringa.
So, yani hicho ndio kitu ambacho nimekipenda sana kwa hapa. Yani wasanii ni waelewa sana. Yeah.
Sawa, twende kwenye pointi ambayo kidogo ni muhimu sana na hatuwezi tukakaa hapa tukazungumza vitu vingine, lakini pia tukaiacha. Challenge yako imepokelewa vizuri ya wimbo ambao unatambulika kwa jina la Piskali na inafanya poa sana, watu ni kama wameikubali asilimia kubwa wa Marekani, lakini pia wa hapa. Haya mapokezi labda uliyatarajia au yamekuja kama surprise?
Kiukweli yani sikutegemea kama ngoma ingepokelewa hivi yani. Yani ni kuachia tu ile challenge na challenge zinazidi kuwa moto kama hivi. Nafikiri zikiendelea ngoma itafika sehemu. Yeah.
Na kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho cha kuambia watu ambao pengine wamechangia kwenye kufanya kitu kama na hicho, hususan wale mashabiki?
Wasivunjike moyo, waendelee kusubiri ngoma iko njiani, na vile vile challenge zizidi. Yani challenge ndio zitanifanya mimi nifanye makubwa zaidi. Nikiona kweli ngoma inasumbua huko mitandaoni kama TikTok, Facebook au Instagram. Waendelee kunipea hiyo nguvu, yani ma challenge itanifanya niandae vitu vikubwa zaidi.
Yameibuka mambo mengi. Moja kati ya vitu fulani vya ambavyo kidogo ni kama vimekuwa gumzo ni kuhusiana na swala la ngoma yenyewe, ambapo amejitokeza msanii kama Emadin, sijui kama labda uwaga unamfahamu, umeshamsikia hivi? Emadin ni mtu ambaye umeshamsikia hata jina?
Yeah, Imadi nisha kumsikia kitambo sana. Yeah.
Sasa amekuja amedai kwamba huu wimbo wa Piskali ni kama umekopi baadhi ya vitu kwa mbalimbali hivi, kwa maana kwamba umekopi wimbo wake na ikiwezekana sasa hivi ndo atakwenda kuipiga copyright ukiachia. Tunataka tukusikilize angalau uzungumze chochote we kama Jay Dollar, mmiliki wa wimbo wa Piskali.
Kiukweli yani nashindwa kuelewa. Nilifuatilia interview, nikafuatilia kabisa anavyoongea. Ukweli ni kwamba wimbo wa Piskali ni wimbo wangu. Ni wimbo ambao niliuandika kitambo sana yani. So kwenye kuuandika sidhani kama hata huo wimbo wake ulikuwa ushatoka. Kwa sababu ni wimbo ambao niliutoa kitambo, lakini nilikuwa nautafutia nafasi au muda mwafaka wa kuachia. Nikawa naona kule Malawi ni kama nikiuachia ni kama nauharibu, kwa sababu kwa upande wangu nilikuwa nategemea kwamba ni wimbo mkubwa sana. So ukipata mazingira mazuri unaweza ukanipeleka kwenye hatua fulani. So nimefika hapa nikaona no, ni mwafaka sasa kuachia hii ngoma, kwa sababu media hapa zipo, afu hapa kidogo wame overtake kuliko kule. Kwa hiyo nikaona niuachie hapa. Sio kwamba huu wimbo ni wa sasa hivi, hapana. Na yani sijaibia mtu. Mi ni mtu ambaye najitegemea sana kwenye uandishi na kila kitu, creativity zangu najitegemea sana.
Sitegemei kwa mtu yani.
Lakini pia nikikurudisha nyuma kidogo, Yeye Mardin uliwahi kumfahamu kupitia wimbo gani?
Yeye Mardin kuna ngoma yake, kuna jamaa yake kwanza alimbaga naye, kuna ngoma kama Polisi hivi. Walimbaga. Sasa huyu jamaa anaitwa Naza. Anaitwa Naza. So nilikuwa nikichati naye sana tu hadi nikaupata wimbo nini nikasikiliza yani. So wali sijui mwenye nyimbo ni nani hapo. Huo wimbo wa Polisi ndo nifahamu yeye.
Lakini tofauti na wimbo wa Polisi, hujawahi kusikiliza wimbo wake wowote ule?
Nisha kusikiliza lakini sijawahi kuziwekea attention sana. Yaani huo wimbo wa Polisi ndo kidogo kwa sababu huyo Naza nini, brother unaonaje hii kazi sijui vitu kama hivyo naisikiliza, ila sijawahi kuweka attention sana kwenye kazi zake.
Tukisema labda tuzungumzie production ya wimbo wako mpya huu ambao utakwenda kutoka wa Piskali, ulikuwa umeurekodi kwa takriban muda gani mpaka sasa?
Wimbo huu yani nafikiri niliurekodi 2021. 21 au 20. Kwa sababu na muda kabisa huu wimbo.
Pengine mtu anaweza akatamani labda kupata vithibitisho, kwa maana kwamba labda Jay Dollar huenda anaweza akawa na kithibitisho chochote, tunaweza tukamwambia kwamba tuna kithibitisho gani na kipi ambacho tunaweza tukamshawishi labda cha kusema kwamba huu wimbo hauendani na wa kwake.
Ya cha kithibitisho ni kwamba watu wapo ambao tulikuwa nao studio, kuna kama huyo producer wangu, producer ambaye ametengeneza wimbo Junior Beat. Kwa hiyo watu wanaweza wakamtafuta Junior Beat wakamuuliza maswali ya kutafuta uthibitisho kuhusiana na ngoma. Pale alikuwepo Big Track, ni producer pia. Na majamaa wengine siwakumbuki, lakini hao ndio watu ambao najua mkiwauliza mtapata majibu. Na pia kuna TV ambayo iliwahi kuposti kipindi hicho, ila walikuja kuposti baadaye, baada ya mimi kukumbuka kwamba ni posti kwanza kaka challenge. Ulikuwa ushapita muda, nikaposti kama ni Instagram, kama ni Insta story ile, nao wakachukua wakaposti, naitwa Safisha TV. Pia hiyo clip nafikiri inaweza ikawa kule. Kwa hiyo ile ni ngoma yangu brother.
Sawa bana, wimbo ambao unaozungumziwa kwa sasa kwamba ndo umepita nao, kwa maana kwamba umechukua vitu baadhi kama melody hivyo, ni kama kwa upande wake na anavyodai ni kama vinataka kuendana hivi. Unaitwa Kalemi. Sijui kama wimbo utakuwa umeshawahi kusikia.
Huo wimbo nilifuatilia baada ya kukutana na hizo interview. Baada ya kuingia kwenye ngoma zake ndo nikawa kama nasikiliza sikiliza, mbona nikaona mbona kama havifanani brother. Havifanani kabisa.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho cha kumwambia yeye kama ujumbe hivi, kwa kuwa hatuna muda mwingi sana wa kupoteza, kwa haraka haraka tu?
Cha kumwambia ni kwamba mimi sijaja kwa ubaya hapa bwana. Kaka mimi sijaja kwa ubaya, nimekuja hapa kuchapa kazi. Na siji kuchapa kazi kwa kuchagua, no. Nachapa kazi na yeyote. So wakinianzia hizo, yani kufanya vitu kama hivyo ni kama wananitisha yani. Maybe kuna malengo ambayo nilitaka tufanye ili tusaidiane kimziki. Sasa nikianza kuona picha kama hizo ni kama kidogo zinanivunja moyo kwa kila.
Kuna namna labda unakuwa unaona ni kitu kama wivu hivi, mara baada ya kuona wimbo wako unaondoka, ndio kwa maana hayo yote yametokea.
Ni kama hivyo. So unajua yani wasanii tuna mambo mengi sana. So kuna inawezekana ikawa kama hivyo.
Unahisi labda huu wimbo wako au hiki kipande cha wimbo wako kingetoka alafu kisipokelewe vizuri, asingetokea mtu yoyote au angetokea tu kudai 1 2 3?
Yani kisingepokelewa vizuri wasingetokea. Na nafikiri watatokea tu wengi ngoma ikienda, lakini sipo kiivo. Mimi ni mtu peace na nakuja tu tufanye kazi. Mambo ya beef, mambo ya nini, mimi sinaga hizo.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.